Una date na mume wa mtu, una date na boyfriend wa mtu na unapaka lipstick ambayo utamwacha kwenye shati. Hebu muone huruma, ndoa yake anaipenda. So you need to find vitu ambavyo penzi lako lisivunjike ili mwenzio asiumie. Sababu akijua yule wewe mwenyewe lipstick utaichukia. Tungependa silence on please, kwa sababu hiyo simu yako yenyewe inalia mlio mbaya, it's not even iPhone. Please, who the phone is that? Takuchapa. Ya kwako mwenyewe. Jamani baby. Una mpenzi au kule? Mbona simu inalia hiyo kama nani jogging? Ti, ti, unaamshwa alarm. So back to the Black Angel point ni kwamba hii ni sio product tu, ni brand, kwa sababu Gigi hapo balozi. Ni original. Mimi ni mtu wa makeup. I think wameangalia pia ni nani anayemfaa. Baby, watu wanatoka natural, mtu ajifanya anatuzoesha natural. Jamani, sisi hatuvutii. You are not msitu honey. Hivyo vitu achia forest, achia makumbusho. Na ndio maana tumekuja kuweka hapa makumbusho vitu kwamba mjue nyinyi sio wanyama. Umeelewa eh? Huwezi kuwa kama chui kwamba eti una vidoti doti vyako mwenyewe natural. Unatisha baby. That is true. Yaani hakuna demu mzuri natural. Nakuja wa champagne, mwache uongo. Na yani baby, kuna mtu anataka kuamka. Yaani mtu anakuangalia tu anasema jamaa, mimi mwenyewe ukijenga unasema yaani unachoka, so you need eyeliner. La mwanamke ukiamka kwanza kuna vigloss unapaka paka vidomo ving'aing'ae, unaambia yule baba good morning. Umeamkaje la Azizi? So la Azizi una magaga midomoni. Honey, I can't deal with you. Any question?
Au pia ma boyfriend ambao wanasema kwamba wapenzi wao ni natural, waambie kitu ili waje wanunue makeup.
Ana hela no. Yaani umu hauuzwi pedi kwamba ukiingia utaulizwa umefuata nini. No, mnunulie mpenzi wako makeup. Sijui nakupenda kama ulivyo, madude madude yako. Baby unakimbia gharama. Tunajua mnakimbia gharama. Sio kama mnapenda. Ila ukiangalia Instagram, mtoto kapoa, kapoa vipi? Angetoka kuzaliwa angepoa. Wewe, natural inatisha. So wewe acha kujifanya sijui girlfriend wangu mimi, sipendi wewe. Mnakula lipstick vibaya mno nyinyi, fake. So hakikisha mnanunua vitu vya original wapenzi wenu, muwapende kwa sababu baby kutoa tu, kutoa tu, kutoa tu si ni wanawake na tuna vipele mnavisumbua baby, uzuri. Sasa mimi pia unavyonitamani nataka wengine wanitamani. So nikiwa na wewe tena ndo sitamaniki baby, ujue mimi hapo nimechunda. So Black Angel ni product ambayo mvulana pia ampende mpenzi wake. Hivi imagine unakuja hapa unaomba labda mpenzi wako ana nywele sawa natural, mnunulie basi shampoo. Baby nywele unaweza ukaichana ikafanya kakakakakaka kwa sema kwani tunachana nyeusi. You know, like we need silk hairs. Hata kama ni Mwafrika nywele yako ni nzuri, ipende. So Black Angel sio kama tu eti mtu, hata wewe mwanaume yenyewe mna manywele magumu kama vuu. Mnahitaji Black Angel nini? Conditioner. So it's a lot of products. Hata ukiangalia iko cocoa pia. Sio ni product ambayo haijaandikwa. Hii ni ngoja nikusaidie kukueleza maana unaonekana wewe kidogo shule hujaenda. Mimi mwenyewe ila tu kwa yani ndio hiyo tubaki na siri yetu. Umeona hii? Hii ni cocoa butter. Ukiongea cocoa butter kwanza hii ina fix ni let's say cocoa it's most like vitu chocolate chocolate, mtu anakuwa very demure, very mindful. Hii mtu kama unajijua chunusi huwezi kupata, inalinda ngozi, pia inakuacha ukiwa. Unajua kuna watu wana ngozi zina sweat, yani mtu ana mwanamke ana sweat kama anataka kujaza ndoo. So kuna lotion zinakufaa wewe usipate majasho. So ukiambiwa tu Mwajuma unapaka nini? Baby Mwajuma atakupa maji ya betri. Baby Mwajuma atakupa jiki. So you need to find kitu kwa ajili ya ngozi yako, kwa sababu Black Angel sio kama wanauza tu vitu. Wanauza kutokana na mtu anachokitaka yeye. Ngozi yako ina mafuta, utapewa ngozi ya nini, lotion ya kufanya wewe mkavu. Ngozi yako ni kavu bibi, wewe baby ungai, tutakung'arisha. Utakuwa kama Gigi Money, very demure, very mindful. Hebu niulize maswali mengine.
Okay.
Sawa, ili kuepuka yale maneno ya mashabiki zako kuwa
Maneno gani mashabiki zangu watakuwa nayo?
nakuja kwenye brand hapo kwa kwamba nimetumia bidhaa fulani, maybe mfano ya Black Angel ikanitoa pimples na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe kama una approach, yeah.
Hiyo unajua nini? Usisingizie product wakati wewe mwenyewe pia detox za tumbo lako mbovu. Unajua ngozi inaanza ndani eh? Yaani unaweza ukapaka Black Angel afu wewe kwamba hata matango ulagi baby. Matango pia yanasaidia ngozi, usisingizie tu losheni. Yaani unaweza ukaisingizia, let's say hii inakufanya we nini, we moisturizing, lakini pia hii inalipea. Kuna watu wameungua baby, mtu kama kapigwa mabao humu mwekundu. Kwa lazima nimekukisi kwani? Hujamchumu mtu mwekundu. Kingi nini shogangu? Yaani shogangu acheni uongo, mtakufa. Mtakufa. Hivi vitu ni kwanza ni allergy free, havidhuru and kimethibitishwa. Yaani huwezi kukuta tu duka Limetoka Paris, limepanda ndege, eti limekuja hapa limekwamba ina maana TBS haitufahamu. Wewe unaumwa, unataka tukuloge au tukupige au tukuloe, tukuchape. So it's like Black Angel umepata chunusi, umetumia nini kwanza kabla ya kuja kwetu? Sisi hatukupi chunusi, tunaondoa. Tunakusaidia, tunalipea, tunakung'alisha. Na akumbuke, huu sio mkorogo wala kitaulo. Hii ni lotion, ni moisturization, ni very demure, very mindful. Na hii inarudia tena kwa maana ni allergy free. Unakuta mtu ana allergy hicho anachoongea. Ndo aje sasa? So aje kwetu apate chunusi, sio uongo. Bebu atakuwa alikopo nazo ndani ya damu. Lakini kutoka kwetu sisi Black Angel. Kwanza mtu mweusi chunusi anatoa wapi bana magonjwa ya kuiga? Hamna bana, Angel upake mkorogo, Black Angel mkorogo ndo unaunguza hawa watu. Even I think I'm good on your reply, Nikki. And then
Okay. Basi wape shout out hao ambao wamekupa hii nafasi.
shout out jamani kwa watu wote waliokuwa Black Angel mpaka hapa na wadada wao na customer service yao. Nachopenda tu kuita au kutoa wito au kuwaambia wenzangu tushikamane, kwa sababu brand ikiwa inatoka ina ugumu na ina wepesi na inahitaji moyo, inahitaji uvumilivu. Tuvumiliane, tupendane ili tuipeleke. Sababu hatuuzi mafuta hata baby, kwamba tunasubiri watu wanunue vibatari. Hii ni ngozi sensitive, huu ni urembo na ni kitu kinachohitajika. Tusapotiane, na mwanamke yote ambaye anahisi ananipenda mimi na ananiamini afanye nini ili Maila aende shule, mimi niongezewe mshahara jamani.
Wakati unawapa shout out yako na wenyewe walikupa shout out baada ya ile clip yako ulikuwa ukimgombeza Maira, I don't know walifanya nini baada ya kukupa shout out zako nyingi sana kuwa Gigy Money kumbe when it comes kwenye malezi ya mtoto.
Yeah. So malezi tu, hata mapenzi.
Ah, okay.
Yaani baby, yaani akinitibua mtoto, akinitibua mpenzi, forget about being a celebrity. I'm a human, nina moyo. Na mimi sitaki mwanangu akue kesho aseme si mnaona mamake Gigy Money ndo maana he maana midomo inaumba and I don't really nini myself for my baby. Baby yule anapigwa. Kuna muda mtoto mwenyewe akiniona tu atetemeka kama unahisi. Yaani unajua yeye kama ana mdodo baby. Yaani anajua kifuatacho. Ni sio mambo mageni jijini. Yatamkuta. Yaani bao moja baby, begi lenyewe unalikuta limepanda lenyewe mgongoni ki. So it's like najaribu kumfundisha kuna siku sitokuwepo. Kuna muda mimi sio mama tu, ni rafiki yake. Na kuna wakati hatakuwa na mimi na atatupa hilo begi. Watu watasema huyu ndo alivyolelewa. Sijui unanielewa. Ila yule hajalelewa hivyo baby. Jaribu uone. Yule hata ule hapo kama sijampiga jicho la side eye bombastic yali. Lazima uwe na limit na mtoto. Tulivyolelewa sisi tuwalewe na wao. Kwa sababu tukisema tulee, Maila ana simu ana laptop, lakini mpaka niamue mimi atumie. Kwa sababu mimi pia hizo umri wake ni kwa sijaviona. We simu. Siwezi kaambia kuna simba huko baby. Kumbe hamna simba wa Diamond. Black up tupu.
Okay. Tukibaki kwenye simu hapo, niliona kuna clip inatembea ya Diamond alikuwa anauliza watoto wake kuhusiana na simu. Watoto wakasema hawana simu, akasema nitawanunulia. Niliona baadhi ya watu wamemwataki kuwa kwa watoto wa umri huo kumkabidhi mtoto simu.
Hao baby hao wanawataki au ni matakataka na wao wenyewe hawataki. Unajua ukiwa hutaki kitu au unawataki wenzao, unakuwa hutaki sitaki unataka na yani takitaki. Wewe takitaki tafuta hela wewe.
Ulisahau kumpa simu?
Sababu ukishakuwa unampa mtoto wako simu moja, it's matter of nini anakiangalia, nini anakifanya. Kwa sisi wenye hela tunaweza kuambia faida ya mtoto kuwa na chombo chenye internet. Kwanza anaweza kutumia kuchora kutumia iPad, anaweza kufanya akapoteza ule muda wa kukaa kwa pani mama, mama, mama. Mimi kuna muda sijisikii kuitwa mama. Alafu hata kama ni mama, yani nakuwa wait, mama which? Mama wewe ndo anja huu, mama how? Yaani Black leo unaweka tu line ma we. Nikifuta ndo mama nitarudi. Now Gigy Money baby. So ile simu inamsaidia yeye kufanya vitu vyake. Inamsaidia kugoogle. Sema tu baby kuna jinsi ya kufanya simu ukaisajili na ikaonekana anatumia mtoto wako, kuna vitu anakuwa hana access navyo. Hicho ndo watu waelewe. Sio kwamba atumii nani hizi wherever. Mtoto yuko kwenye Apple baby, kalingata limeganda. Hatari. So wewe kwa mimi nikisema tu namfungulia mwanangu family child, yule anaangalia katuni tu na kuchora michoro. Kwa kuwa na simu mtoto ni sana. Mimi nampigiaga au nimpigie hapo usikie anavyoongea mtacheka nyinyi. Hey mom. Yeah, I just hate now. Bwana mimi sitaki, sijalelewa hivyo naogopa. What else?
Okay.
I think we done now bado.
Sawa, kwangu mimi la mwisho.
Wewe twende hata mimi niko sawa, hata tukeshe hapa.
Hapa tukeshe sawa. Kuna clip moja Harmonize alipost kwenye Insta story yake.
Kafanyaje tena baby?
Alikuwa anauliza mashabiki zake kuwa wewe ni mwanamke wa aina gani, huwezi kudate naye, vitu gani akivifanya, lakini Vile kwa
Akanisema mimi yeye ajabu.
Alikutolea mfano kwa kuhusiana na ile video ambayo mlifanya wote. Ulikuwa unavuta sigara na nini, so tukizani kama yeye mwanamke ambaye anavuta sigara, harufu ya sigara na nini hapendezwi, watu wakarifaa
Oh. Kwa vitu vingine Rajabu akiongea hizo ni mumsikiage mumwache. Nyinyi mna uhakika gani kama bado au mna nini? Nyinyi mnajua wewe umepita kwenye maungo yangu. Kanshtua. Nasikia kwenye viungo huko upepo fyaja, jamaa mtanusa chupi, mtadondoka. Kuna upito kutoka kukutana nao kwenye nguo ya mtu ya ndani usiamke. So tumeongelea nani Rajabu? Rajabu ni rafiki yangu na ile ni cast nimepewa, naweza kusema pia naishi nayo half, lakini sio kwamba vyote naishi navyo kwenye ile cast. Na mimi nafanya chochote kinachoniingizia hela. Hata ikitokea niki nimepewa baba yako sasa hivi abidi niigize naye, niko naye pale na ndo nampaka black zile ndevu baby nampaka. Yaani niko naye kibamba na natoa mvi namweka ujanani. Yaani maji ya moto simpozi. So speak of Rajabu. Rajabu mimi bwana ndio nishaambia hivyo, ndo nimeanza kuweka eka. Akishafika size yake ya bombo kla mtaona. Yaani ikishafika tu sasa niambia bombo kla, so bombo kla. Mwenye akwambia bombo kla. So bombo kla mimi ni mshikaji wangu sana. Ila sasa ikitokea ndo tumekutana nchi ambayo ina mtu yoyote tu mimi na itakuwaje nafikiri. Wewe umecheka umecheka kwa nini?
Okay. Okay.
Ndio hivyo tu.
Na Gigi mashallah.
Of course sasa hivi bombo kla. Ni bombo kla. Mtu kama bombo kla.
Imekugharimu bei gani mpaka Baba Clan imekaa vizuri?
Bombo kla. Bombo kla baby. Ni bombo kla. Actually this is cost not too much money. Anza kufanya mtu yoyote, naomba hiyo niwaambie ukweli. Ila vinauma.
Okay.
Acha tu. Na viumi sana. Ila sio jua ile, unajua ile zamani kwa si hamna kukatika, kiuno kimekaza. Yaani kama gurudumu nipo siku hizi. So actually it's good but it's too bad. Unaumwa, unaweza ukaumwa ghafla usiku kiuno kaukisikie baby ganzi tu. Si unanielewa? Yaani mimi wasichana sasa usifikiwa na bana sauti baby wangu kwenye maumivu. Ya, wewe sio ya. Vimeminya. Vinaminyaga. Yaani na vikiminya. Hizi surgery ni za wazungu. Na ndio maana unaambiwa kama unafanya surgery una hela, utapata shida.
Okay.
Unaweza ukajikuta unaifanyia tu surgery. Watoto wajue ili kurudishia hela yako baby. So this is something you need to do from your heart, for you, for yourself. Na mimi nimefanya baby very demure, very mindful.
Okay.
Ila sijafanya ya kishamba. Mimi nitaka nitoke kama sasa hivi nikarudi Obeli. Wewe malaika.